Kwa nini watu wanakutofasiri kwa muonekano wako kwanza kabla ya kuangalia moyo wako? Mara nyingi unapokutana na watu, baada ya muonekano wako, watu ndio wanaanza kuangalia nini unakisema, maneno yako 10 ya kwanza, na baada ya hapo wanafahamu wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo muonekano unabeba sehemu kubwa sana ya kile ambacho unakifanya. Muonekano unabeba sehemu kubwa sana ya kile ambacho unakwenda kukiwasilisha. Muonekano unabeba sehemu kubwa sana katika maisha yetu. Ni kweli kuna kazi ambazo haijalishi sana muonekano, lakini kwa vitu vyote ambavyo viko serious, unapokuwa na muonekano sahihi kwa wakati sahihi, katika tukio sahihi, unapeleka message ambayo ni very positive. Kuna mahala inawezekana usiwe na ujuzi mzuri wa kuongea, lakini muonekano wako ukakubeba na kuwasilisha kile ambacho ulikusudia kufanya. Kwa hivyo ni vizuri sana kutunza muonekano wako, haijalishi uko katika hali ya namna gani, ama una fedha mfukoni ama huna fedha. Mahala fulani mtu mmoja alisema, ili niweze ninavaa vizuri tai nipendeze, ili nikikopa niweze kuaminika. Kwa hivyo kumbe muonekano unaweza ukakuaminisha kwa watu. Kuna watu leo wamepoteza kazi kwa sababu ya muonekano wao. Mtu labda ni mwalimu, lakini kwa sababu tu ya muonekano, namna ambavyo anajiweka vizuri kazini, hafanani na kuwa mwalimu, na mwisho wa siku anapoteza kazi. Kuna watu wamepoteza wachumba kwa sababu ya muonekano kuwa mbaya. Mtu anaogopa hata kuzungumza na wewe kwa sababu tu kwa namna ambavyo umejiweka, unaonekana ni mtu fulani wa kihuni, mtu fulani ambaye hauna mwelekeo, familia pamoja na yule uliye naye anashindwa kukuelewa. Lakini kuna watu wamepoteza marafiki, na kuna watu marafiki wanawakimbia hata leo kwa sababu tu ya muonekano, kwamba nikionekana niko na fulani inaweza ikaniletea tafasiri mbaya. Haijalishi, inawezekana mwingine ni mtu mwenye moyo mzuri, ana ukarimu sana kwa wenzake, lakini ile anavyojiweka inafanya watu wengine wanakuwa mbali na wewe. Kuna watu leo wanaogopa kukaa karibu na wanafamilia wenzao, mwingine ni mzazi mwenzake, mwingine ni mzazi wake, lakini kwa namna tu ambavyo inajiweka, mzazi anaogopa kukaribiana na wewe, mtoto anaogopa kukaribiana na wewe kwa namna ya muonekano ambavyo unauweka. Kwa hivyo ni vizuri sana tujaribu kutengeneza mionekano yetu mbele za watu, na hata tunapokuwa katika mazingira binafsi, jiweke katika mazingira ambayo ni ya heshima, ni ya kuheshimika, yatafanya uweze kukaribiwa na watu wengine, yatafanya uweze kuaminika kwa watu wengine, kwa sababu muonekano unazungumza zaidi kuliko vitendo. Unaweza kwenda mahala una shida, lakini kwa namna ulivyojiweka watu wasikuamini. Ili uaminike, hakikisha muonekano wako unatangulia kabla ya maneno yako. Ni kweli tunasema people judges you from your test fun words, like from your test word, I'm sorry, people judges you from your first 10 words. Lakini kama muonekano ukiwa hauridhishi, hata kama utakuwa na maneno mazuri kiasi gani, bado haitasaidia kuaminika. Ndiyo maana tunapokwenda kufanya interview tunajiweka vizuri, tunapokwenda kazini tunajiweka vizuri, tunapokwenda kwenye sherehe tunajiweka vizuri, hata tunapokwenda msibani tunajiweka vizuri, kwa sababu tunakwenda kukutana na watu, na huko kupitia mionekano yetu inakwenda kutupatia tofasiri tofauti. Tunapokwenda kwenye mikutano, labda sisi ni viongozi siasa, sisi ni viongozi wa kidini, mahala kokote kule tunaweka muonekano mzuri ili kujenga imani kwa watu, ili kusaidia kile unachokiwasilisha kiweze kuwafikia watu kwa usahihi. Watu wasishughulike na muonekano, washughulike na ujumbe ambao unakwenda kuwasilisha. Mahala fulani ukienda na muonekano wa hovyo, baada ya watu kusikiliza ujumbe, wanaanza kuangalia kifungo chako, wanaangalia shati yako, wanaangalia kiatu chako, wanaangalia nywele zako. Inapunguza nguvu ya ujumbe ambao umekwenda kuwasilisha. Ni vizuri sana kujiweka katika muonekano sahihi unapokwenda kufanya mambo sahihi. Haijalishi wewe ni kiongozi au mtu wa kawaida, muonekano wako unaongea kuliko maneno ambayo unaweza kuzungumza. Endelea kufuatana nami kupitia mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. The world is open, look closely.